Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Kama mnavyofahamu, nchi yetu imeingia kwenye tatizo kubwa, jambo ambalo sisi kama ADC tumesema hatuwezi kulifumbia macho. Jambo hili ni utekwaji wa viongozi wa vyama vya siasa pamoja na wananchi. Sasa tumeona ni vyema tuwaite nyinyi waandishi wa habari walau tuweze kuongea na Mheshimiwa Rais. Tunahisi kupitia vyombo vya habari Mheshimiwa Rais atapokea maoni yetu na taarifa hii ili aweze kuchukua ushauri wetu dhidi ya masuala ya utekaji na utekwaji wa wananchi pamoja na viongozi wa vyama vya siasa. Ndugu zangu, chama cha Alliance for Democratic Change ADC kimekuwa kikifuatilia mwenendo wa hali ya kisiasa nchini na pia tumekuwa tukifuatilia vitendo vya utekaji na utekwaji nchini. Mara nyingi tumebaini vitendo hivi huwa vinashamiri sana nyakati zinapokaribia chaguzi za serikali za mitaa na uchaguzi mkuu. Kwa tumeona sio vyema kukaa kimya. Kwa mfano, mwaka 2019 kuelekea mwaka 2020 yapo matukio yanayofanana na haya. Na matukio hayo tunaona tena sasa yameibuka nyakati hizi. Sisi ADC tunalaani kutekwa na kuuawa kwa kada wa chama cha Chadema, ndugu Mheshimiwa Ali Kibao. Pia ADC tunalaani kutekwa kwa wafuasi na wanachama wa vyama vingine. Kwa mfano, hivi karibuni walitekwa pia vijana wa Chadema akiwemo kijana anaitwa Soka na wenzake. Tukio hilo Mheshimiwa Freeman Mbowe tunaamini aliita vyombo vya habari na akaongea na waandishi wa habari na akawataja baadhi ya maafisa wa polisi ambao alihisi walikuwa wanawasiliana na kina Soka mpaka hadi wakina Soka wakawa wametekwa na kupotea. Lakini pia aliwataja hadi vituo wanavyotoka. Lakini kwa bahati mbaya maaskari hao ambao ni maafisa wetu wa polisi ambao Mheshimiwa Mbowe aliwataja hawajachukuliwa hatua yoyote wala hata kuhojiwa. Sasa hii sisi kama ADC inatupa mashaka. Mashaka haya ambayo tunaona sasa, chama chetu hakiwezi kukaa kimya. Kwa mfano, hatuwezi kukaa kimya wakati tunaona juzi kuna kada amekamatwa ndani ya basi. Wameenda wamesimamisha basi, wamelibloko wakiwa na silaha na wakaenda wakamshusha mbele ya abiria waliojaa ndani ya basi. Wakamshusha abiria huyo ambaye ni kada wa chama cha Chadema, wakaondoka naye. Lakini baada ya siku, kesho yake ikaonekana kada huyo ametupwa eneo la Ununio na baadaye mwili wake kupelekwa hospitali ya Mwananyamala. Sasa vitendo hivi hatuwezi kuviacha vikaendelea hapa nchini. Na ukizingatia malalamiko yetu tunasema vitendo hivi huwa vinajitokeza nyakati tunapoelekea kwenye chaguzi. Na ninahisi haya yote huwa ni kutishana kuelekea kwenye chaguzi. Kwa tunaomba vitisho hivi visiendelee vya kuwatisha viongozi wa vyama vya siasa, kuwatisha wafuasi wa vyama vya siasa, kuwatisha na watu wengine ili waache kuingia kwenye uchaguzi wakaanza kuwaza kutekwa na kuuawa. Kwa tunamuomba sana Mheshimiwa Rais kwamba vitendo hivi, kwa mfano jana tumeona kwenye vyombo vya habari, na tumpongeze Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan baada ya jana kujitokeza hadharani kukemea masuala ya utekaji na utekwaji, lakini pia akatangaza rasmi kuundwe vyombo ambavyo vitafanya uchunguzi kwa ajili ya swala hili. Sisi tuna ushauri kwenye hilo jambo. Mheshimiwa Rais ni kweli anaweza akawaruhusu vyombo vya dola kufanya uchunguzi, lakini vyombo hivi vya dola ndio vyombo vinavyotuhumiwa. Huwezi kuwaruhusu watu wanaotuhumiwa kwenda kujichunguza wenyewe. Sisi tunamtaka Mheshimiwa Rais kupitia hili sasa aunde chombo huru, na kwa ushauri aunde chombo ambacho kitahusisha wanasiasa, viongozi wa vyama vya siasa, aunde chombo ambacho kitahusisha TLS ambao ni watu wa mambo ya sheria, lakini pia atusaidie kutuwekea kwenye grupu hilo watu wa haki za binadamu.
Lakini pia tusaidie kuweka viongozi wa dini. Tunaamini timu hiyo akiunda vizuri, timu ambayo itashirikisha viongozi wa vyama vya siasa na hasa ndio wanaolengwa kwenye utekwaji wa sasa hivi. Akaunda viongozi wa dini wakaingia pale, tukaunda taasisi za kisheria zikaingia pale, tukaunda pamoja na watu wa haki za binadamu wakaingia pale. Tunaamini tunaweza tukapata uchunguzi mzuri sana ambao unaweza ukaliponya taifa hili. Taifa sasa liko kwenye hofu. Hatuwezi kuliacha taifa liendelee kuwa kwenye hofu wakati uwezekano wa kuyaponya haya majeraha na yakaisha kabisa upo. Lakini vitendo hivi niseme si kwamba ni vitendo vinafanywa na watu kwa bahati mbaya. Vinafanywa na watu waliodhamiria kabisa kuvifanya. Haiwezekani mtu akashushwa ndani ya basi kwenye nchi ambayo ina ulinzi, ina maaskari, ina watu wa aina mbalimbali, basi inaondoka mtu ile ameshaondoka pale, hakuna chombo chochote cha dola kilichofuatilia. Na tunasema vyombo vyetu ni vyombo vya kisayansi na vinachunguza matukio mbalimbali. Kwa nini huyu mtu alitekwa na akashushwa ndani ya basi na hakuweza kumfuatilia na wakaweza kumpata kabla akiwa bado yuko hai? Kwa tunamwomba Mheshimiwa Rais ajaribu sana kuunda chombo ambacho kitakuwa huru, kitakachoweza kutusaidia. Na kwa kweli tunaamini sana, mimi namwamini sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, inawezekana akatusikia vizuri, na kwa sababu tulishaingia kwenye 4R zile, naomba tuendelee kuzilinda. Sasa tusiende tena kuzivuruga zile 4R, maana yake kama tukiacha mambo yakaendelea, inawezekana 4R zikawa hazina tena maana yoyote, zikawa ni 4R jina, lakini hazina yale tunayoyaridhia kwamba tuliridhiana kwamba yale yaliyopita si ndwele, sasa tuende kwenye mambo mengine. Na sasa tumeona tena yale mambo ambayo tunayakemea yameanza kujitokeza. Niseme ndugu zangu waandishi wa habari, sisi chama cha ADC tunampongeza sana Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kusema anathubutu kuunda hiyo tume, lakini sisi tunataka siunde tume itakayohusiana na vyombo vya dola. Ndio tunachomuomba Mheshimiwa Rais. Kitendo cha msiba hakichagui ni nani anakwenda. Ule ni msiba. Nafikiri amekwenda kama tu kama mtu anayekwenda kuwaliwaza wafiwa, kama tunavyokwenda kwenye misiba watu wengine. Kwa hiyo sisi kuendelea kusema jeshi lake analoliongoza bado lipo kwenye tuhuma hizo, hatuwezi kuacha kusema hivyo, na kwenda kwenye msiba kama wananchi wengine ni jambo lingine.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.